Alhamdulillah, Mungu anibariki.
Uko fresh.
Niko fresh.
Seven, wewe sio mtu ambaye pia mara nyingi unatokea tokea kama kwenye events kama hizi. Leo so imekuwa ni surprise kidogo.
Kabisa.
Najua nilitegemea utaingia na Konde Gang hapa.
Yeah, mi nasimamia performance ya Konde Boy. So lazima nimekuja mapema kuangalia nini kinaendelea, lakini pia kujua mi pia niko nominated as kama kwenye category ya best DJ of the year, so lazima nije hapa kama mtu ambaye niko nominated pia mapema. Yeah.
DJ7 ni msanii ambaye yeye pia alianza kuwachukua wasanii kuwaweka kwenye ngoma zao.
Yeah.
Kuna namna fulani ulikuwa disappointed na tuzo, tumeona matamko tofauti tofauti kwa wasanii.
Yeah, inatokea wakati mwingine unaweza ukaona kwamba nimefanya kazi kubwa sana, lakini mbona kama kazi yangu imepuuzwa, na nadhani inakata sometimes. Unaona kwamba nimefanya kazi kubwa, mbona kama watu hawajanizingatia. Nadhani kuna namna fulani research inakuwa ifanyike ya kutosha. Ukiacha tu watu kujinominate, pia inabidi wao watu wazingatie, wao wale maybe wanatunza records za month to month, maybe mpaka mwisho wa mwaka unaweza kujua nani alifanya vizuri zaidi. Kuna kusahau, unajua pia tuzo zimechukua muda mrefu sana. Lakini nadhani hivyo maybe wanatenda wanakapa mapungufu, tutafika sehemu nzuri, lakini kutokea inatokea.
Oh yeah. DJ7 ni DJ wa Harmonize, official DJ kabisa, pale Instagram kwako imeandika.
Yeah. Yeah.
Mara ya kwanza tulikuwa tunakuona unaongozana na gang, hata kama wewe unasimamia performance ya Konde Boy, lakini ulikuwa unaongozana na gang.
Yeah.
Kuna namna ile kurudi nyuma mara ya kwanza na kurudi tena kufanya kazi, umeamua kuishi maisha fulani tofauti na yale ya mwanzo?
Na
Lakini kabla Seven hujajibu swali hilo, tungependa kufahamu hujazungumza kwenye media yoyote, kitu gani kilikutoa Konde Gang na kitu gani kilikurudisha Konde Gang?
Yeah, nilipumzika tu. Kwa sasa hivi niko Konde Gang na kilichonileta hapa sasa hivi ni majukumu. Yaani majukumu, unajua unapokuwa official DJ wa msanii, kazi ya kwanza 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 kabisa ni kuhakikisha msanii wako ana perform vizuri. Yaani maandalizi, ndio maana tuko hapa, ndio maana tuko kumsaidia yeye kuwa bora, umeelewa? Kusimamia performance, kuhakikisha sijui mic, sijui nani, kila kitu, dancers wamefanyaje. Mimi ndio head of hiyo department ya performance ya msanii. So ndio maana unaona niko hapa mapema kwa ajili ya kusimamia hayo majukumu.
Okay.
Kuhusu kutembea na gang, watu sasa hivi kila mmoja na majukumu yake. Ni kama leo tuko, ni kama siku tuko kazini, yani kila mtu anajua, kuna mtu anasimamia kwamba Harmonize anavaa vizuri, mwingine anasimamia kwamba kuhakikisha anatoka on time, atakulaje, atavaaje, atafanyaje. Tumegawana majukumu. Then tukimaliza ni gang gang, utakuta sehemu fulani tofauti tofauti hapa town tuna party, tuna enjoy.
Lakini Seven, swali langu umelijibu kirahisi sana. Ulipumzika how? Rumors zilikuwa zinadai kwamba like nyie mliingia kwenye mtafaruku na bosi wako. Wakati huo ilisemekana you guys like wewe na Poshy mlikuwa kwenye mahusiano. Harmonize baada ya kuanza kudate na Poshy, wewe ukaamua kutoa Konde Gang. Lakini pia tulikuwa tunaona vijembe ambavyo pia mara nyingi unaona vitupa kwenye mitandao like kama vilikuwa vinampelekea bosi wako.
Yeah. Unajua hiyo kiuhalisia hiyo kurasa tumeshaifunga, yani umeelewa. Imekaa miezi karibia 8, unajua tushaifunga. So nikiwa nazungumzia inakuwa hata yani uzito au uhalisia inakuwa kidogo haina sababu nyingine tena ya kuzungumza.
Lakini lina ukweli.
Halina ukweli, yani kiuhalisia naweza kusema kwamba halina ukweli. Mambo yalikuwa ni mengi, mimi nilikuwa nimepumzika miezi 8, nimerudi kazini na we good. Nikianza kuzungumza unajua ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, haileti maana yoyote tena.
Unajua tuna concern kwa sababu baada ya wewe kurudi Yanga Day, tukasikia Harmonize na Poshy wamekosana, na wewe tukakuona umerudi Konde Gang, and then tumekaa kidogo wameachana sasa hivi. Inaweza ikawa wewe ni chanzo.
Mimi siwezi kuwa sababu ya Konde Boy kutoka kwenye mahusiano yake yoyote yale. Yani hakuna namna yoyote ambayo mimi naweza kuwa sababu. Kama wali tofautiana, kama wameamua kupumzika, kama wameachana kwa namna yoyote, itakuwa ni maamuzi yao wao wenyewe, lakini mimi siwezi kuwa sababu. Yani hakuna namna yoyote naweza kuwa sababu.
Wewe na Poshy bado ni marafiki?
Sijamuonana naye muda mrefu yule dada. Yeah, so hatuzungumzi, hatuna ushikaji huo, lakini ikitokea tumekutana alhamdulillah mimi tusalimiana.
Since hiyo situation.
Yeah, yani ni muda mrefu kusema kweli mimi sijaonana naye muda mrefu, yeah.
Okay, swali hili linaweza kuwa la msingi sana kwako. Sisi tunafahamu kama wewe una mke. Lakini umekuwa ukihusishwa na mahusiano tofauti tofauti. Mara ya kwanza Lina and then ikaja Poshy. Mke wako anasema nini kuhusu hili?
Mke tena, mimi hakuna sehemu niliwahi kustand out kamba nikasema mimi nimeoa ama nina mke. Yeah, hizo ni watu tu wanazungumza.
Wewe hauna mke?
Yani kabisa.
Kuoa hujawahi kuoa.
Mimi sijaoa kabisa, na ikitokea nimeoa nitasema, ni kwa sababu ndoa ni jambo la heri. Ikitokea mimi nimeoa nitasema na watu watajua. Ukiona kama sijasema ujue haina wale. Hamna mwanamke anaweza akawepo alafu kama unamficha tu muda wote, unamficha, unasikia tu unahusishwa na watu wengine, yeye yupo tu. Hakuna mtu ambaye anaweza ku accept hiyo situation. So ukiona sijasema ujue, na ikitokea mimi nimeoa nitasema.
Okay.
Yeah.
Lakini pia upo kwenye mahusiano, si ndio? Nakuuliza hivyo kwa sababu kama mwezi mmoja hivi ilisemekana ulionekana huko wavuvi na ukaonekana huko na mrembo wa kizungu.
Mimi ni DJ 7 worldwide. Yeah, I'm worldwide. So na marafiki wengi nje na ndani ya nchi, wazungu ni wengi sana. Wakija hapo wananicheki, wanataka kujua what's going on in Dar, tunatoka na nini.
Kwa hiyo ile siku ulikuwa naye wavuvi alikuwa na
Walikuwa na washikaji zangu. Of course wale walikuwa ni washikaji zangu, ila mahusiano kweli ninayo. Au sio bana? Mimi sio kwamba niko single, mahusiano nayo.
Ya ndani ya nchi.
Na ikifika muda tutasema, lakini mahusiano ninayo.
Ya ndani ya nchi.
Kwa nini unaficha mahusiano yako?
Eh?
Kwa nini unaficha?
Nishaweka wazi, ikatokea mtafaruku mzito sana.
Kwa maana unaogopa usije ukaibiwa tena.
Ambayo ni yapi sasa?
Sio kwamba hamna, wakati mwingine unaweza ukawa uko kwenye mahusiano na mtu ambaye hapendi spotlight. So unaheshimu hiyo tu, inatokea.
Mahusiano gani unayosema uliyaweka wazi akaleta mtafaruku hatuyajui?
Kwani mimi sijashapenda nikaacha na nikaachika huko.
Ni nani hao?
Ah, hiyo tuiache tu.
Okay, sawa. Mimi nakurudisha nyuma kidogo. Umerudi Konde Gang Official.
Yeah, kabisa.
Ulitoka kwa mazingira ambayo pia umeyazungumza wewe mwenyewe.
Amkutokea
Sasa hivi mnafanyaje kazi kwanza na bosi wako? Kuna mkataba au ndo ile mkizingua tena bana, mimi siko Konde Gang?
ndugu yangu, mkataba ni makaratasi tu. Ukiwepo sehemu ukitaka kuondoka unaondoka tu, wala mkataba sio, it's not a big deal. Lakini mimi ninachoweza kukwambia kwamba mimi nipo Konde Gang, tunafanya kazi kwa love, kwa ushirikiano mkubwa, ndio maana nimekwambia niko hapa kwa sababu yake pia. Chochote ambacho kiwahi kutokea binadamu kupishana inatokea tu, then kuwa strong ina hivyo, mnapishana, mnarudi, mnazungumza, mnaweka kila kitu sawa, maisha yanaendelea na ndio hivyo inavyokuwa. Yani hakuna watu ambao hawazingwani. Saa nyingine wengine nyinyi wenyewe mnajua, unasikia msanii kazingwana na meneja yake, msanii kazingwana na msanii wake tena ambaye ameweka hela nyingi. Unasikia mamilioni tu ya hela watu wanagombana. Itakuwa sisi mimi mtu na DJ wake. Kwa hiyo inaweza ikatokea issues, mkakaa pembeni then mkaona mka make up, maisha yakaenda ndivyo.
Kwenye D mbili tumeshaelewa.
Unaweza ukawa ni chanzo cha JB kurudi Jabulanti.
Jabulanti yupo anafanya kazi. So Jabulanti mambo yake yeye akija kusiku akijisikia kuzungumza Jabulanti ama boss Konde Boy atasema, mimi siwezi kumzungumzia.
Okay.
Yeah.
Sawa, nice bana, tukuache bana ukajiandae ndae.
Labda mimi nizungumzie hili kidogo. Kuna tetesi ama tunaweza tukasema ni uvumi zinazomhusisha Konde lakini pia na yule ex wake wa mwanzo ambaye ni Kajala. Kuna ukweli labda kwenye hili kwa sababu yeye ni mtu wa karibu na Konde sasa hivi?
Kuna ubaya gani?
Wakirudia.
Kuna ubaya gani? Kwani watu ambao washapendana mpaka na nyimbo wakatungiana tukafly, au sio bana, na pete walivalishana, kuna ubaya gani ikitokea wamerudiana? Hakuna ubaya wowote. Lakini mtu ambaye anaweza kudhibitisha lolote kuhusu mahusiano yake ni Konde Boy yeye mwenyewe. Siku ambayo akiona kwamba yamemshinda, nakumbuka tuzo zile zilizopita aliwahi kuja hapa kwenye kila kitu akichukua tuzo anasema take me back. Ilikuwa hivyo hivyo, huwezi kujua maybe na leo itakuwa ni take me back.
Yeah.
Kama atakuwa na mahusiano mengine yeye pia atatuambia, lakini sisi yoyote atakayekuja sisi ndio shemeji huyo, au sio bana?
Maana mnampokea yoyote.
Hatuna shida yoyote.
Hata akirudi Poshi fresh.
Yoyote. Nikisema yoyote maana yake ni yoyote.
Utakaa akirudi Poshi.
Yoyote. Nishasema yoyote.
Hata Malaika fresh.
Mimi si wakati narudi pia Poshy alikuwepo. Haikuwa, yani mimi Poshy sio sababu ya mimi kuwepo ama kutoka.
Sasa si amekaa kidogo afu kaondoka. Ndio maana watu wanapiga mstari.
Siwezi kuwa mimi sababu, siwezi kuwa sababu. Itakuwa ni maamuzi yao na kuna namna ambapo wao wameamua iwe hivyo. Kwa hiyo mimi nikikwambia yoyote shemeji ambaye atatokea yoyote, sisi tunampokea alhamdulillah.
Kwa Shempalin.
Na sisi shemeji yetu sisi tunamjua.
Pengine kwa nini unahisi
Ah.
Sisi tunamjua.
pengine kwa nini
Ni yule yule lakini. Ni yule yule.
Ya sisi shemeji yetu tunamjua.
Lakini pia nasikia Harmonize anaonekana mtaani akiwa na mzungu.
Si yule.
Yule ni nani naye?
Wazungu sisi ni marafiki zetu. Yaani sisi tuna damu yao. Kwa hiyo ni marafiki zetu.
Eti hivi ni kweli yule Brianna alikuwa mpenzi wako mwanzo?
Alikuwa ni rafiki yangu afu mbea sana. Alikuwa yule ni rafiki yangu yule.
Sema bosi wako naye anakuovertake sana.
Hamna. Alikuwa ni rafiki yangu. Ya kabisa kabisa alikuwa ni rafiki yangu. Anaishi mbali Australia.
Sasa hivi unaonekana mtu wa kuoneoneonewa sana wewe.
Mimi ningemleta lini Bongo hapa? Alikuwa ni rafiki yangu. Brianna hakuwahi kuwa mpenzi wangu, alikuwa ni rafiki yangu tu. Yeah.
Okay. Neno moja kwa Poshi.
Sasa kwa nini yani ni why?
Neno moja kwa Poshi.
Kwa nini?
Alikuwa mshikaji wako.
Mimi sina cha kusema.
Chochote.
All the best yuko aliko, chochote kwenye ambacho anakifanya, yeah, that's it.
Tunamtakia kila laheri Konde Gang.
Pengine labda kwa nini unahisi bosi wako huwa anahusishwa na kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti, na kama sikosei amehusishwa pia akiwa kwenye mahusiano na Malaika kwa sababu tu ya kupost video akiwa na anafanya challenge ya ngoma yake?
Yeah.
Kwa kujazia hapo hapo wanawake wenye shape.
Kwa nini unahisi
Inawezekana wanawake wenye shape ni mashabiki zake sana. So wakisnap ngoma zake yeye akipost watu wanaona kama jamani, kwa msanii ndio sio na marafiki jamani, ndio sikutani nao, ndio hao mashabiki zetu ambao wanatusaidia kupromote pia muziki wetu. So tukikutana nao haimaanishi sasa ndio wapenzi wetu. Kuonekana na Malaika ataonekana naye yoyote, sijui ameonekana sijui na nani na nani ataonekana, lakini siku akitaka kwamba bwana huyu ndo mpenzi wangu, yeye mwenyewe atasema. Nadhani mnamjua Konde Boy, friji lake ni dogo sana, haliwezi kugandisha. Atasema kichwa chake ni cha nyoka, hakiwezi kubeba vitu vingi, yani atasema tu yani, au sio?
I don't know.
Yeah man.